Ndio maana mimi ni deputy president. Rais, nakushukuru kwa kufika hapa. Rais amekuja hapa kututembelea na ako na report, progress report, kwa sababu tangu tumpigie kura ya kuwa rais wa Kenya miaka miwili na nusu imekwisha na amebakisha miaka miwili na nusu, so ni half term. Na katika hiyo half term rais amekuja na progress report, mahali amefikisha kazi ambayo alipewa na watu wa Jamhuri ya Kenya. Ya kwanza ni kwamba mambo ya kiuchumi yalikuwa na matatizo, kwa sababu mahali rais amechukua usukani ilikuwa baada ya COVID-19, na uchumi wetu ulikuwa umepigwa sana, kwa sababu kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu hatukuwa tunafanya kazi kwa sababu ya COVID. Tulikuwa tunakaa manyumbani, biashara zikafungwa, uchumi ukaharibika, shilingi ikakuwa dhaifu, bei ya bidhaa muhimu ikapanda juu. Na hiyo miaka miwili ambayo imepita, kupitia juhudi kubwa ya serikali hii tukiongozwa na Rais William Ruto, mambo ambayo yalikuwa yanaenda senemnege sasa yameanza kudhibitika. Kwa mfano, shilingi ya Kenya imedhibitika kutoka 165 imefika 128, 129 against the dollar. Bei ya unga imeshuka from about 240 per 2 kilograms to about 120. Vile vile inflation imeshuka, mafuta imeshuka kiasi. Kwa hivyo hiyo ndio progress report ambayo rais ameleta. Fertilizer ambayo tunatumia kama wakulima imepungua kutoka 7,000 to 2,500. That is a half term report. Kahawa yetu ambayo tunakuza katika sehemu nyingi ya area hii, kwa wakati wa 2022 bei ilikuwa 50-60 shillings per kilo. Today farmers are receiving 110, 120, 130. And Your Excellency, Embu, last week, some two factories in Embu paid 140 shillings per kilo. Na hiyo ndio ile tulisema wakati wa campaign, tutahakikisha guaranteed minimum returns to our farmers. For over 30 years, kahawa ilikuwa ina shilingi 20, 30, 40 kwa kilo. Today it's over 100 na inasonga ikielekea juu. That is the half-term report. We have earned more money from coffee sales more than any other time in the history of Kenya. From 181 billion the other year to 215 billion this year. That is the half-term report. Rais amesema mambo mengi, lakini pia ametuambia katika huu muda umebaki, the remaining work will be done. The remaining work is to revive all the stalled road projects. The remaining work is to build markets for our farmers. Ndio wafanyi biashara wetu, wakulima, wakienda kuuza bidhaa zao wawe mahali pasafi, mama mboga and wale wanabiashara wadogo wadogo. Hii soko ya Naro Moru tumetoka hapo, it will be complete in 2 months. Tumetoka Nanyuki, a big market is ongoing. 400 markets across the country of that type. Kwa hivyo hiyo ndio report ya rais. Stima, tumezindua mradi kubwa ya stima hapa Nyeri ya kuongeza 10,000 new homes to connect them with electricity, and that will cost the government 800 million Kenya shillings. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya rais, hiyo ndio kazi ya serikali. Kazi ya serikali ni kusaidia kutatua matatizo ya wananchi. Bidhaa isiwe bei ghali sana, bidhaa ambazo tunakuza viwe na bei mzuri, kama ni kahawa, chai ama mimea mingine, kutengeneza miundo misingi ya barabara, stima, maji na masoko. That is the work of government.
Na mimi mnajua mimi ni mtu ya area hii. Mimi kwetu ni hapa tu chini. Mimi ni mtu ya the larger Meru region. Na sisi Mheshimiwa Rais, hapa Nyeri, wakati rais wa tatu Mzee Mwai Kibaki alikuwa anasimama, the biggest support base for President, the late President Mwai Kibaki ilikuwa Meru na Tharaka Nithi. Ni makanatima. Kweli ama si kweli? Kwani nimeongea si ni kweli? So we have a long history and we want to copy for us in this region. We want to copy the politics that Mzee Mwai Kibaki left us. Politics mzuri ya kusaidia wananchi, sio politics ya kuchochea fitina, vita na migawanyiko. And Mr. President, you have taken up the national building project from where President Mwai Kibaki left it. Kwa sababu hii Kenya yetu, hata tukijivunia ati tumetoka sehemu hii ama sehemu ile, haitawezekana tupate maendeleo peke yetu. Na vile vile sisi zote tunajua kuna watu wengi wamezaliwa hapa mlimani, wanaishi pwani, wengine wanaishi bonde la Ufa, wengine wanaishi Kisumu, and we need to all of us grow so that our people will be safe wherever they are, and we can also have unity, and there are also people from other parts of the country who are here. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuhakikishie, mimi nimekuwa waziri wako wa usalama wa taifa, na ile miaka miwili ulinipatia hiyo kazi, every day I was on duty, including Sundays, public holidays, day and night. Hii Kenya nimeiangalia, nimeizuru kwa sababu ya mambo ya usalama. Saa hii miezi minne imepita, umenipatia kazi mpya ya kukusaidia kazi. I want to assure you, Mr. President, I will help you run the affairs of Kenya, because that is the work of a deputy president. Kazi ya msaidizi wa rais sio kupigana mamlaka na rais. Kazi ya msaidizi wa rais ni kumsaidia kukwamua masoko na barabara na stima na kusaidia wananchi wapate bei bora ya bidhaa zao. I will work therefore with the ministers, the PSs, other agencies in your administration to lighten the load that you carry on your shoulders, because that, as I understand it, is the work of the deputy president. Nisaidie rais ama ning'ang'ane na kushindana na yeye? Nisaidie rais, hii soko ikamilike, ile barabara amesema ijengwe, stima ipatikane, sio ndio kazi yangu? Niendelee na hiyo kazi. Na rais, kwa sababu ndio kiongozi wetu ya kitaifa, amesema vile vile sisi hapa wakati tunaongea umoja wetu hapa, tunaongea umoja wa Kikuyu na wa Meru na wa Embu, vile nilikuwa nasema hapo awali, lakini pia tujue Kenya ni moja, we have one country. So do you support President Ruto to unite Kenya? Mnaunga Rais Ruto asikanishe na udhabiti. Kwa hivyo rais, mimi nakuhakikishia our full support, na mimi sio mtu ya kusumbua, and I know how to work with people, big people, small people, the shoulders of the leader of our country, the president. Niendelee nisiendelee? Rais aendelee asiendelee? Rais asonge na kazi, asonge na kazi, asonge na maendeleo, asonge na barabara, asonge na stima. Wacha nione wale wanakuunga mkono rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Acha nimpatie gavana wetu Bwana Kahiga atusalimie.
Narumo.